Rais wa Russia Vladimir Putin amempongeza Donald Trump kuapishwa kuchukua mamlaka ya kuiongoza Marekani kama rais wa 47 wa taifa hilo. Putin ametoa pongezi hizo usiku wa kuamkia leo Jumanne Januari 21, 2025, saa chache baada ya Rais Trump kuapishwa na kuanza kulitumikia taifa hilo, huku akisema anaamini rais huyo atarejesha mahusiano yaliyokuwepo kati ya Marekani na Russia. Namnukuu, "Tumesikia kauli za rais mpya wa Marekani na baadhi ya wateule wake juu ya nia yao ya kurejesha mawasiliano yaliyokuwepo kati ya Marekani na Russia, mahusiano ambayo yalipotea wakati wa awamu inayoondoka madarakani ilipokuwa ikiongoza. Na sisi Russia tumesikia kauli yake juu ya kufanyika kila hatua ili kusitisha mapigano na vita ya tatu inayoweza kuibuka muda wowote. Ni ukweli usiopingika kwamba tunapaswa kukaribisha watu wenye tabia za aina hiyo na kumpongeza rais mpya wa Marekani kwa kuapishwa na kuingia ofisini." Mwisho wa kunukuu. Putin amesema Moscow haijawahi kukataa mazungumzo na Washington na imekuwa tayari muda wote kushirikiana na uongozi wa taifa hilo. Pia amesema Russia itasalia kusimamia utaratibu na misimamo yake na inaamini katika mazungumzo kwa kile alichodai taifa hilo linahamasisha uwepo wa usawa na heshima sawa kwa kila taifa. Trump amekuwa akisisitiza juu ya mkakati wake wa kusitisha mapigano hayo, hususan lengo lake la kukomesha uwepo wa vita kati ya Russia na Ukraine, kwa kile alichodai haoni umuhimu wa Marekani kutumia rasilimali zake kwenye vita isiyo na tija kwa raia wa taifa hilo. Wiki iliyoisha, Trump alitangaza nia yake kukutana na Rais Vladimir Putin haraka iwezekanavyo baada ya kuapishwa kuingia ikulu ya taifa hilo. Namnukuu, "Ninajua Putin anahitaji kukutana na mimi tuzungumze. Nitakutana naye haraka iwezekanavyo," alisema Trump, mwisho wa kunukuu. Tayari taarifa za ofisi za viongozi hao zinadai kuwa kikao cha wawili hao kimeshaanza kuandaliwa ili kuwakutanisha kuzungumzia suala hilo. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa taarifa zaidi. Jina langu ni Mgongo Kaitira.